Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi cha HERA Podcast. Mimi naitwa Nyari Chief. Acha my co-host wajitambulishe.
Thank you Kothogo Pesa Jakababa. Hayo ndio majina.
Kwa majina naitwa Janet Oula. Mi ndio mgeni nimewajoin leo.
Good. So my co-host, how was your weekend? Kothogo Pesa, weekend yako ilikuwa aje?
Sasa nianze na weekend ya past.
Weekend The whole week.
Plus the whole week. Okay, my week was good so far. Only that nilikuwa nimekutana na ujinga ingine hapa social media. Unajua mimi ni mfanyi mtafiti, eh? Utafiti nafanya. Sasa unapata kuna mwanadada aliweza kujinyonga kwa sababu boyfriend wake amemwacha.
Hiyo si ujinga.
Unajua hiyo sasa ni ujinga.
Hiyo si ujinga.
Mtu amekuacha, ha? Aka move on, anaendelea na maisha yake, alafu sasa wewe una cut off your life. Hiyo sasa ni ujinga, by the way. According to me, how I reason, ni ujinga. So just telling people tuache tu commit suicide anyhowly because of petty petty issues that can be solved. But anyway, my week was nice.
Okay, mi wiki yangu imekuwa mzuri. Hata kama tunang'ang'ana na maisha, lakini itabidi.
Yeah. Me too, my week was fine. My week ilikuwa poa. This week issue ya mapenzi sijasikia, although watu wanapigana pigana, but unajua you mind your own business. But my week was fine as Nyari Chief. So my guys, topic yetu ya leo ni challenges facing relationship. Couples, girlfriend, married people. Kuna challenges zenye zina face watu kwa relationship. Hiyo ndio topic tunataka kuongelelea. The challenges and then we give you the solution, how you can solve them. Yeah. Sasa tuanze na Kothogo Pesa.
Okay. Relationships actually has been prematurely breaking because of some of the challenges that you find people can be solving, but now because they hawataki, mi nasema hawataki kusolve these issues zenye wanakutana nazo. Like for instance, kuna hii sahii I base my mind on social media. Kuna hii pressure inakuja hapa kwa social media, eh? Yenye unapata wengine, in love wanaenda out, wanapost videos, photos, eh? Pengine wengine pia wanapeleka dowry during dowry payment, they shoot videos, they post. Then when maybe others see, they want to copy
their lifestyle.
Yes. So I may say that social media pressure imeleta changamoto kwa relationships mingi sana. Yeah, so I don't know, because we cannot control the rate at which people use social media, but to me it is becoming a challenge nowadays in a relationship.
So pressure ya social media.
Yes.
Yeah. And you?
Okay, mi pia ningependa kuongezea mambo na pressure. Unaweza pata mtu, mimi kama Janet, nataka niishi venye wewe unaishi. Maybe niliona umenunuliwa nguo, pia mi nataka ninunuliwe. Sawa. Na unaweza pata mzee wangu si venye, yani venye anapata, si venye wako anapata. Sasa inafaa kila mtu ajitegemee na tuweze kusaidiana kimaisha.
But nisipokuwa na pressure, mtu wangu hata work hard.
Umejua, maybe unaona niseme for example, mtu wako amekununulia nguo ya milioni 3.
Good.
Na wangu pesa yenye anaweza fanya kwa kila siku maybe analipwa 500. So hata akiniletea nguo ya 50 bob, inafaa niridhike na hiyo. Nisitaki ile ya milioni 3.
But anakuletea.
Ananiletea.
But there is a point, Kothogo Pesa, umesema hapo premature breakup na hujai explain. Umeexplain tu hapo social media pressure. So can you make me understand hii premature breakup?
Okay, premature breakup. In short, what I could have meant, you find that as a man, maybe I'm dating you, Nyachief, eh?
And actually I'm very serious with the relationship we are in. To an extent that I put all my mind and thoughts to you. Huh? Then unataka kuniweka na zile pressure zenye unaona kwa social media yenye itafanya we break up prematurely, as in ile time frame yenye mimi mwenyewe nilikuwa nimeweka haijatimika. Unaona sasa?
Yeah.
So that is a premature breakup.
Sa hizo ni pressure gani? Kama gani?
So hizo Sasa I agree with Janet.
Janet.
Hizo pressure like
Kunibuyia nguo.
For instance, we unaweza ona nguo kwa social media, eh? Ukishaiona, then you expect your hubby to buy you the same.
Ama anunuliwe gari kama present.
But you see Yes, but you see, so it means that these people are trying to tell us, in short, most of what I may conclude in that when it comes to social media, it means that nowadays love or relationship should be meant for people who have money. Actually, because
The pressure is hot.
And to add on it, even lack of enough or sufficient cash inaweza fanya mtu wako akuache.
True.
Yes.
Hiyo nayo ni ukweli.
Kwa sababu maybe mimi naona vile unapelekwa out, ha? Na mimi wangu simpeleki out. Sasa akiona vile unapelekwa out, how things are working well with you, because your man has money. For me, just as Janet has said, I only earn 500 shillings per day, which cannot be sufficient actually to pay my bills. Get the point?
Yeah.
Then we unataka kunieka na kukununulia nguo worth 30,000, of which 30,000 is not even my basic salary in a month. Someone is earning as low as maybe 15,000 or even 20,000, let's say. Alafu wewe unataka kumweka na pressure ya just nguo peke yake, yani akudress, kukudress kutoka kwa kiatu mpaka hairstyle worth 40. Na imagine this person is earning 20. So you see, just buying you the clothing is twice his salary. Kumaanisha huyu mtu anafaa afanye kazi for 2 good months without paying any of his bills, ndio a catch up na ile demand yako. In a manner that if your demand is not met, then you quit the relationship. You see, that is a very big challenge. In fact, someone Then I want to ask you, you are ladies, eh?
Yeah.
There is something that a lady told me in one of the TikTok live streaming. Lazima ukuwe na vitu viwili. Yeah? Either you should have money to maintain relationship, either you have money ama ukuwe na sura.
But sura siku hizi.
Kumaanisha, no, okay, si unaona vile Janet anaileta? Yani, hata you better have an ugly man, but with the money.
Money. Yeah, that works.
You see that?
Yeah.
Or maybe you can contain ule mtu alikuwa na reason, you contain this your ugly man because maybe there is some areas that he is perfect, lakini utafute surplus man. You see the point?
Yes.
Now, if now this person tries to convince you much with the cash he has, you will have to leave the man. Ule mwenye sura utamwacha. Is it not a challenge? So, hey, so it's becoming, people are exaggerating things in social media. Na hii kitu inafanya wale ambao wenye hawana pesa, actually relationships zao haziwork.
Si ati wenye hawana pesa. Acha kuweka hiyo kitu hivyo. Unajua a man, ka uko na pesa kidogo na unani treat vizuri, siwezi feel vibaya. Ubaya inakuanga you men, unaweza pata mtu ako na pesa na hataki kukutreat. Si hakunanga mtu mwenye hana pesa. Na pia sisi hatujasema hao wenye wako na pesa mingi ndio tunataka. Hata huyu mwenye ako na kidogo akini treat poa, I feel niko na man, I'll be good. But men, nyinyi mnadhaningi tu kutreat msichana ni kama mko na pesa nyingi. Mtu una earn 500 per day. Hauwezi nibuyia kitu mpaka nikuambie nataka. You have never surprised me. Sasa unataka nifanye aje?
So that thing usiput ati wenye wako na pesa. No, you men treat your ladies, treat your girls. Hata kama una earn 500. 500 ni pesa.
Sasa yule mwenye alisema, ha? Heri akuwe na depression ya mapenzi lakini ako ndani ya Range Rover. Unamweka wapi?
Huyo ako sawa na huyo ako sawa. Money can change my depression. Yeah.
Depression ya mapenzi, maybe for example your man is not good at bed, you are poor in everything. Eh?
Okay.
Someone you may find that you are poor in everything. You are poor in pocket, you are poor in bed, you are poor in everything. Huh? Aya, pengine huyu mtu okay, cash ako nayo, lakini there are some submissions yenye ako weak. Sasa huyu ana reason, huh? As long as money is there. You get my point?
Yeah.
Yes, as long as money is there. Akuwe tu na hiyo depression ya sex, akuwe tu na hiyo depression ya wanawake wengi, kwa sababu hao wenye wako na pesa hauwezi waamini ati ni wewe peke yako.
Yeah.
Ukikutana na wewe na yeye, wewe just count in at that particular time. Mkiachana hujui ako na nani. Eh? Sasa hata kama hizo depressions ziko, lakini ako ndani ya Range Rover, yeye anajisikia tu ako sawa.
Mi naona Janet.
So it means that love is like
Hivyo.
Nilie kwa Range Rover, lakini nisibebwe na utange nikienda ushago.
Hiyo unaweza That is, you at least you can console yourself. Nyarichifu, hata kama unalia, after all pesa itakusafisha roho.
Pesa ziko.
Ziko.
Lazima utaambiwa pole.
Exactly.
Acha niambie mtu amekuacha, unaenda bus station kuchukua maybe Nyaugenya, unaenda ushago.
Unafika ushago, uko depressed, umeumwa na kunguni, unanuka omena.
Unaumwa na kunguni, Unanuka omena.
Umekuja mkono tupu.
Acha tu nilie kwa Range Rover.
So
At the end of the day atakuja kunibembeleza.
So You are coming back to my point that lack of money is a challenge in relationships nowadays.
Na pesa.
Lack of money. Sasa ndio inaleta hiyo premature breakup.
Okay. Oh. Na this issue na ya lust. Unajua we have love and we have lust.
Lust, yeah.
Mtu anataka kukuweka na too much sex to an extent that you will not see even the importance or in any other thing. Just as you had said, Nyachief, someone is not surprising you in one way or the other.
Yes.
Lakini wakati wowote akikuita ni hiyo tu, hakuna any other thing. There is no prompt discussion that this man can be making with you.
Exactly. Now I'm hearing you. Yeah?
Anakuita na wakati wowote amekuita, mambo tu na kono. Eh? Do you think all ladies can contain it?
Me, I can't. Being the top of them, I can't. Hey, hiyo hapana.
I make.
Hey, hapo naye hapana. Sasa unaona,
And at the same time, the same you ladies ndio tena wanalia ati 1 minute man, sijui nini nini. So actually udwaro gang'o, mnataka aje?
Unajua-
We want everything. We want everything to run perpendicular.
Tunataka Unaweza pata Unaweza pata mtu ako na pesa lakini ako poor in bed. So kenye inafanya itabidi tu utafute mtu mwingine wenye atakuwa na kusatisfy. Lakini unaifanya chini ya maji. Bora tu huku unajua huku pesa iko, ukitaka kitu unapewa.
So
Hata kama
So what?
You are bringing me to another point that cheating is also another challenge, because you are going to cheat on me, after which when I realize, huh? What do you think I'm going to do when I realize that you are cheating on me?
You can't realize.
Because maybe I'm poor in bed, but I give you cash.
You can't realize. You can't realize.
Let me tell you, unajua mwanamke anaweza kucheat na ukose kujua.
The intelligence.
Yani kama wewe mwanaume ukinicheat lazima nitasense.
So,
Mi kama mwanamke tukiwa na wewe nitajua, my man kuna venye.
Eh, utajua.
No.
Lakini mi naweza kukupea hadi simu ukae nayo, lakini mpango wangu umejua huwezi jua.
So hii instinct ya kuidentify my man is cheating.
Kwanza si ndio tunakuanga nayo.
Is it not in men that men can also have it that my woman is cheating?
You don't have, you don't have because you have many ladies. You focus Mna focus kwa wasichana wengi. Sasa huwezi kuwa na sisi tuna focus kwa mmoja, instincts ikishakwambia ndo unaenda hiyo ni nyingine. But nyinyi obvious hata upendo hata mpewe lakini mko na wengi.
Lakini hii ya Janet, hii ya Janet, ati sasa unaenda tu, yani you move into another relationship automatically for sexual services.
Because she loves you. She loves you.
No, that's not love.
That is love.
Why don't you love me the way I am?
No.
Love me the way I am and how you found me. That is when now I'll be contented.
Wewe utakuwa sawa, lakini mimi kama mwanamke
Nikikuambia pia utanini. Utaichukulia vibaya.
Vibaya. So lazima nione tu venye nacheza
chini ya maji to make you happy.
So unanichezea
lakini utajua.
I fail to understand. My friend, how, yani hii instincts ya yenyu ya wasichana ladies kujua eti this is my man,
Umejua mwenye umekaa na yeye.
I suspect this man is cheating. That's also how we also maybe tunaweza guess this lady might be cheating. Na unajua lady, wacha niwaambie one thing. Identifying a lady who is cheating is easier because ladies have got a weakness when it comes to love. Love was not meant to ladies. Love was meant for men.
Prove.
You are left for respect. You respect your man and you become submissive. Immediately you may respect huyo mwanaume, then you submit as a woman, then that man will automatically love you. Love was meant to us. Huh? That is why a man will love what he sees. Agree with me. Every man will love what he sees. Hiyo yenye anaona ndio Ndio maana utapata mwanaume anaweza kuwa na different ladies kwa sababu ameona huyu, ameona yule.
anapenda.
So that was inakwanga weakness to our side. You get the point? Then nyinyi weakness yenye mnakwanga nayo, planning how to program yourself when you are cheating. You give love too much to an extent that you can be easily caught.
Lakini ina depend na nani. Kuna mwenye huwezi jua.
Mimi hapo siongei jamani.
Kuna mwenye hata akicheat huwezi notice. Lakini mwanaume utajua tu huyu. Huyu hapana.
What are some of the behaviors that when you see in a man then you suspect he's cheating?
Unajua, ina depend na mtu. Unaweza pata mtu alikuwa ananipea hivi. Yaani kama unapata akipata salary, maybe tulikuwa tunaenda na yeye kwa bank.
Yeah.
So inafika point ukitaka unamuuliza, "Kwani babe ni aje?" Unaona tu analenga. Umejua kitu ya kwanza itakuwa ina ring, mbona siku hizi hanipeleki hivyo? Mbona siku hizi hatuendi kutoa na yeye pesa? Na mbona siku hizi venye alikuwa anaacha pesa pia lazima ipunguke?
Good.
Umenipata? Pesa
But maybe I might have realized that you are making me become a bankrupt.
No, ungeniambia, ungeniita chini uniambie.
because when we Meet, maybe you want me to overspend on you, not knowing that I also have other bills and other responsibilities to undertake.
Ungeniita uniambie, si ati una change abruptly. Ungeniita unikalishe chini. So that is not an excuse.
Unaona, si kama mwanamke, si kama wanawake tunaweza kuseduce. Yaani unashtukia tu unapayuka. So ikifika next end unaweza fika ati yani unaanza kufikiria ule mwingine and yet tuko na wewe.
Acha nipate nitumie nani. Yeah. You got it?
Haya, this issue of okay, hii issue ya family.
Family issues.
Issue ya family. Can it also bring a challenge in relationship and marriages?
Maybe kama we ni mama's boy. Unapata tuko na wewe hapa, nimekukosea ama kuna kitu yenye inafaa tutengeneze as a family. The first thing, badala uniambie mimi tutengeneze as a family kama bibi na bwana, unaenda unaambia mamako. So unapata venye mother in law ataichukua, ataona ni kama bibi ndio mbaya.
Yes.
Juu Kama we ni mama's boy, hakuna siku yenye mamako atakujia bibi yako ati amsupport in any way.
But that's true.
So, mama's boys, are they not showing some weaknesses in them?
They are showing 98%, they are showing.
Because when you become a mama's boy, definitely with me, I just know that you are a weak man, obvious. As someone who cannot sit down and You talk to your partner and solve your issues as a man.
talk to your partner.
Eh? Suppose now that your mom is not there. Yes. It means that mkikosana na bibi, sasa bibi atakuwa ameenda.
Juu hakuna mwenye unampigia, mwenye mna discuss na yeye.
Then another thing that is a very big challenge, by the way, affecting even marriages.
Marriage.
Wacha hata relationship, marriages. Hiyo sasa inafanya mpaka I've met many ladies quitting their marriages just because they met mama's boys. I've met. And there is also another thing whereby you find that, Janet, you may fall in love with a man, but ladies, you like sharing with your parents. Right now, ayudo jakisumu moro ka. Then mama ndio anataka akufanyie Uchaguzi.
uchaguzi.
Eh? Anakaa aje? Bende onyalo puro? Eh? Kwani huyu mwanamke unampeleka home ni tingatinga? Si ni bibi yako tu, wewe ndio unajua. Yes. Unapata parents ndio wanataka wachagulie. Unaenda, unamwambia chief, I have a man who would wish to come and have a talk to you in terms of relationships and marriages. Kwanza kabisa anakuuliza, "Huyu mwanaume anakaa aje?" Then unatoa hiyo description. Ah, hiyo hapana.
Ama uende, uende, mkishaenda, akufanyie introduction.
Na unajua
Unasikia tu nyathina kacha onge.
Yes. You see that point now.
Isha switch.
We mwenyewe ulishamchagua, mkakaa chini. For you to introduce your man or your lady to your parents, it's going to take some time. We mwenyewe umeshamsoma huu mdem, ukajua, "Ah, huyu naye tunaweza panda naye milima na mabonde." Eh? Lakini ukipeleka tu home issue yake, mpaka sasa mkae, unasikia tu ukiitwa kando, "Umefanya vizuri, lakini hatuoni, tafuta mwingine." Unasikiza hiyo?
Yeah.
It means that your parents are controlling your marriage opinions. Your marital opinions are being controlled by your parents. You get?
Yes.
Then another point is on the same on the family.
Family.
Siku hizi pia watu hawajuani. We unazaliwa Nairobi, unasomea Nairobi, unamaliza, unapata kazi Nairobi. Issues za nyumbani, haujui hata cousins wa ushago. Saa zingine wao pia wako Nairobi, unakutana na yeye, you fall in love with your cousin. Yes. Si amekunoki, iko sawa. Alafu ile time yenye sasa, wacha tu wazazi sasa wagundue you have been dating. Ah! It can't work. Sasa nyinyi it can't work. Na mlishakulana huko. Sasa, so, Yeah, maybe mpaka mmezaa mtoto mmoja sasa.
you are expecting.
Ndio bado mko kwa relationship, yes. Mtoto already ndio hiyo.
Unasikia ni cousin.
Unasikia sasa ni, unajua huyu ni cousin. Kwao ndio, kwao ni pale. Unaonyeshwa kwao.
una Point.
Yes, unaonyeshwa hapo, si ni pale ndio kwao.
Nyathi nang'o?
Well, ne, mano en ga nyar wayu. Yes, lakini kwa sababu parents do not want their children now to go and visit relatives. Unapata sasa hawa watoto wakikutana, hawa Gen Zs wakikutana kwa mtaa, hawa hawajui ni macousins. Actually, they don't know. They know nothing totally. Eh? Then, when it shall have come to marriage, hii relationship ime lead mpaka kwa marriage. Sasa ikifika huko, unajua mi nataka kuoa. Tuletee bibi tuone. Sasa ndio unafika na msichana wa auntie yako home. Wow. Wengine pia wamefika mpaka saa hii wanapost kwa social media. Mzazi wako anakutana na wewe, ndio huyo una kiss cousin yako kwa social media.
Bado hamjafanya Introduction.
Hamjafanya introduction. See, love is at the peak. Love is at the peak. Huh? Mnafanya, mnaenda out, nini nini, you shoot videos, take pictures, you post every social platform. Haya, wazazi waone, ah, hii nini, bado wanatulia tu. Maybe they are just moving as like you can move with your cousin, mko open. Kumbe hawajui hii, this is a real relationship. Mpaka hawa watu wanaingia kwa ngono. Ikifika wakati wa sasa mnataka kuoana, ndio sasa unaambiwa no. So that is also another challenge.
Very big challenge.
Huh? That's also another challenge. Unaambiwa no, don't marry whom you had already picked as the best of your love. Tuache hata kama si relative wako.
Sasa huyo mwenye nilichagua.
Huyo tu mwenye ulichagua, mzazi anakuambia no.
But parents They are always right.
How do you feel? Some are not right.
Kuna
No, there is a question I want to ask Nyachief.
Okay.
Why do you believe that parents are right? Or because they are older?
Yeah, wanasemanga sijui kitu yenye nimeona kaa nimekaa, siwezi ona kaa umesimama.
I want to tell you today, Janet, get me right. Huh? Even fools grow old. So don't think that all old people are wise.
Akishakwambia hii hapana, anasema eh.
So, my friend, kama unataka kuamua ndoa, amua ndoa. As long as not your relative. Mzazi asikuchagulie.
Make your own decision.
Make your own decision and move on.
Now follow your heart.
Yes. Unasikianga Inda ameulizanga swali ingine, eh? Nalu weche hera kose nalu weche wazazi.
But majority wanasema mapenzi.
They follow love. Because hao wazazi wako hakuna wenye waliwaunganisha, walijipata. Sasa mbona we pia asikuache upate na mpatane?
Mara, I want the best for you. Oh, hey.
Aya. So those are the challenges we are facing in relationships. These young men are facing them in their relationships. Then the issue of
trust.
Exactly, trust and respect. By the way, nini inatoanga trust kwa in a relationship? That's another big thing.
Unaona, niseme niko kwa ndoa. Then umejua nikipata my man is cheating on me. Ile mapenzi ita reduce. Sasa atakuwa akiniambia anything, ni ile nitakuwa tu naona ni kama ananidanganya.
Trust, mi hata kwangu.
But what of those who are still in a relationship and they are not yet married? Trust. Yes, unasikia tu, "I don't trust you." Yani, I don't trust you and you are still in relationship.
Ni ile tu ana otherwise, lakini anasema tu acha tu nimvumilie. Hata kama simtrust, acha tu nimvumilie.
But Nyachief, are you limited to one man when you are still in a relationship?
No. You are not. You are not.
Janet, what is your opinion? Are you limited to one man when you are still in a relationship? You are not yet married.
One man. No, no.
Naona kamera lady pia anakataa.
No, no, you just mess with those other ribs. You can find your rib.
So, cheating in a relationship is not a challenge. Right?
It is, but
In a relationship.
No, when in a relationship, not in a marriage. In a relationship. In a marriage, it is a big problem. But in a relationship where you are not limited to one person or one partner. Huh?
Yeah.
Na ndio maana huwa ninawaambia watu, ulikuwa unapinga ati mtu anaenda ana commit suicide kwa sababu partner amemwacha.
Hakukuwa ameambiwa, hakupata mtu wa kumwambia kitu yenye unasema sahi. Hakupata. You know, some of us we make wrong decision juu haukuwa umeambiwa.
Huyo mtu angekupata before that scenario, ange commit suicide.
That is why now we are having such talks. So that we tell the youths, actually, you should not, when you are in a relationship, you are not limited to one partner. And therefore, what I can advise or tell, huh? Faithfulness in relationship when people are not yet married, my friend, is not easy to be practiced. Na si wao unaona hata wewe mwenyewe trailer ikitoka Kenya ikienda Uganda lazima inakuwa na spare wheel.
Hey, Kosogo pesa.
Trailer ikitoka Kenya ikienda Uganda lazima ikuwe na spare wheel. Anything can happen. Why is that spare wheel there? For the journey of transisting or transporting goods not to be sabotaged.
Good. I'm getting you clearly.
So it means that when you are still in a relationship and you have another partner, huh? Huyu aki move out, the love continuation, the love journey will Continue.
Continue. Ina pick immediately.
Immediately. Immediately.
So you don't experience heartbreak for 2 years ikuli.
So why should you go? My friend, mwenye anakaa na heartbreak, sijui naweza muadvise aje. Wallahi, you should not be heartbroken.
Even a lady.
A lady should not be heartbreak you. A man should not heartbreak you. Mimi, okay. Mimi, huh? When I'm in relationship na msichana wangu agundue I'm in love with another lady, aniulize, "Why are you cheating on me?" I'm not cheating. I am just trying to extend the love. That is one. Two, I am in readiness for your quitting. In case you quit, I don't suffer. And when I find you with a man, when you are still in a relationship, my friend, in fact, I cannot even ask you why. Yes.
Hey.
Because I know I may be bored to move out. So when I am bored and I have decided to move out, bring that in. Life to continue. I'll have no problem. And only if you are in marriage. Hiyo na I know.
Hey. Ati I'm in readiness if you quit. Surely.
I pick.
Hey, you are telling, Kosogo pesa hiyo sipo, hapana. Hapana. Nimekupata una cheat and you give me such answers.
Oh.
Ah, you are not that's why you heartbreak That's why ladies.
No, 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 no. I want to ask you a very simple Question. Why do you think initially we had single SIM phones? Technology ikaleta double. Sahi tuko na triple.
Tuko karibu kuingia hiyo ingine.
Eh. Why do you think I should have two contacts? When you fail to get me there, you have an alternative. Yes. So why? Si waliona kukaa na singularity is a challenge.
Yeah, it's a challenge.
Yes. So have an alternative. Period.
Where you, I always tell you, you people. Nawambianga, mmesikia? Mmesikia?
Yes.
So cheating in relationship is not cheating until in marriage.
Mimi, no, No. Cheating in a relationship, in fact, nikipata mtu analilia bwana yake, not bwana yake kwa sababu hajamuoa. When I find you crying over your man, huh? When you are not yet in marriage, ati ana cheat, my friend, mi nakwambia tu, the common sense is not sensing in you.
Na hii Situation ya come we stay, ukipata mtu hii yenye mlioana, wazazi hawajui kama mko kwa ndoa ama, then upate your man ama your girl is cheating on you, hiyo inaweza kuwa ni challenge ama tunaiweka tu under relationship?
Eh? Ah, ah.
Come we stay.
My friend, that is a relation. Mpaka wazazi hawajui.
Hawajui, maybe tu nasikia ako na bibi.
By the way, Yes, what Janet is saying is real, and it's happening mostly in these urban centers.
Watu wanakutana pali pa kazi, Wanaoana, wanakaa mpaka even 2, 3 years.
Mnaoana.
And that is, I think there is someone who asked me simple question on such. Na mimi ninasema, I will always say and I stand firm on my opinions and decisions. When you meet such a man, when you meet a man who don't want, anataka kumkai for 2 good years before taking you to his parents, hapo hakuna ndoa.
Ananiharibia wakati.
Hiyo, huyo ni mtu wa kukuharibia wakati ati uko kwa ndoa. Chomoka mbio.
2 years.
That is a very big challenge.
But two years ni mingi.
Huyo mtu anakupotezea muda kwa sababu in case I want to ask you, Janet, mtu amekuweka hivyo for 2 years, eh? In case something happens in your background home, eh? Sasa how do you want to handle it? And yet huwa wanasikia tu umeoleka.
Umeoleka.
By the way.
Na hata kwa kina bwana haujui. Na huyo bwana pia ukimwambia si tutafute fare unipeleke home nisalimie wazazi, pia anakupeleka tu kona kona.
Unajua hiyo naonanga ni kama mwanaume akutrust. Then ile anakupima, anataka kuangalia ama maybe ameona something weird.
Kama hataki kunipeleka niende kwao.
Uko na tabia yenyewe hata akikupeleka huko kwa wazazi anaona tu hapa hapana.
Hapana, mi naona si hivyo.
Utaenda kumwaibisha.
Ni tu huyo anakuwastia time. Juu kama unanipenda na niko na tabia hutaki, unaniambia.
Okay. Janet, I am not agreeing with you.
Yeah, that is wastage. Hakuna trusting, niko na tabia hutaki. Hiyo unani waste.
Before I fall in love with a lady, eh? The first thing ni introduction, okay? And ile biography, simple biography. Then the next step, the do's and the don'ts. So when I find that you love something that I don't want, si tunaachana tu kama mapenzi bado ni changa.
Is either unifunze ama tuachane.
You abide by or we separate.
Tuachane, we Part ways.
Hatukushikanishwa na welding.
Na hii yenye nasema, wengine wanasema ati niko na wewe juu ya mtoto. Niko na wewe juu ya mtoto. Unajua pia hiyo naona tu pia hiyo inaweza leta tu
Yeah. Alafu hiyo pia inafanyanga ladies wanakuwa na demoralized in a relationship. At this, had it been that it were not this child, then I could have not been this marriage.
But hiyo naona ilikuwa inafanyika kitambo. Sahii hakuna kitu kama hiyo.
Huh?
Iko.
Iko.
We.
Huh?
But nowadays naona single mothers wanaishi vizuri, they treat their kids well, wanaweza wasimamia, wanaweza wa nini majukumu yao.
Na why, umesema single mothers. Why do you think they left
Those single mothers walijua walikuwa wanakuwa demoralized vile unasema, wakaona watoke.
So it means what Janet is saying is true, being confirmed by many. Ati mtu anakuambia unajua, actually you are just with me because of these skills.
Yeah, unaweza pata walipatana wakaoana, ni ile mtu wako amesoma mwenzake sana, then all of a sudden msichana akapata mimba, akazaa mtoto.
Yeah, why it not?
So ni zile umejua mtu mkikaa na yeye kuna tabia, behaviors zenye huwa zinakuja pole pole, unakuja kunotice, hapo ndo utakuja kusema nimekuwa na wewe, naishi na wewe juu ya huyu mtoto.
But nikuulize Kothogo Pesa, mbona nyinyi wanaume mkishakuwa in a relationship mnakuanga na tabia zingine weird?
Like?
Unapata mtu sasa tabia ya kwanza, yani majukumu ya nyumba hutekelezi kama kitambo. You don't have time with your family. Yani you are rude, yani you are rude in some way hadi mtoto akiona unaona tu huyu mtu ako rude. But the big deal, hutekelezi majukumu yako and you don't have the time for your family.
Okay. Not having the time for the family, as the family is growing, the responsibilities are growing.
And the time is reducing.
Yes.
No.
Time is also reducing. And that one is also bringing me to a certain point.
How?
Even the work is a challenge in a relationship and marriages. Because mtu anasema there is a no proper communication with your partner because you are busy.
Ile time uko busy kwa kazi, hauna time ya kumeet boyfriend ya wako, akikuita, you are committed, anasema you are cheating with another man. Wewe mwenyewe unajua tu uko kwa kazi. Unaona sasa hizo? Yeah. So what I can say, not that we become weird. It's only that a man should always be 10 steps ahead before a lady. Unaona? Kwa sababu a man who is responsible, usiwahi ambiwa ati quit that man, achana huyo baba kama hataki kukupatia time yako. Eh? Because your man is hardworking. Let not people tell you to leave a hardworking man because he's having too much time at his place of work. That one I'm telling ladies free of charge. Don't quit your hardworking man. Huh? Because of some of the lazy, lazy ladies. Napata?
Yeah.
Yeah. Then the other thing that we can also advise, we are now giving the resolutions to these issues. Ya lack of communication. Take a phone call. Julia mtu wako hali. Hi daddy, how iko aje? Umekula nini lunch? Unajua uko kwa kazi yako, yeye pia ameenda kazi. Lakini unamjulia hali during the day.
Na si ati namjulia kila wakati.
No, just once in a day. Lakini mnajua tu vizuri mtakuta.
No.
Msiwe ati mnatoka kwa nyumba kama kuku wenye wamefunguliwa na tena mtakutana mkiingia.
Yes, nakupata, but si Si ati mi kila siku during the day mi ndio nakujulia hali.
Piga simu. No, nimesema each partner.
Good.
Julia mtu wako hali. Yes. Saa zingine unasikia unaweza nijulia hali during lunch time. What have you eaten, taken today for your lunch? You get the point. Then mimi nikimaliza kazi, "Hi babe, at what time are you now are you going to break?" Mimi already nishafunga kazi, I'm heading home. Already usham prepare, anajua tu vizuri naenda kupata bwana yangu kwa nyumba. Psychological preparation. Sasa we need to communicate in marriages and also in relationships to make these relationships work. Hizi ndio zinafanya hizi relationships hazi work.
Poor communication.
Is not making relationships to work. Poor communication. Huh? Sometimes unajua tu vizuri bibi ako na pesa, lakini unamwangushia tu hata kama ni tu, so that's for your lunch.
Now you are talking.
Ha? Si ati umendoi juu ana pesa, ako nayo tena unajua ako nayo. We pia uko nayo. Huh? Unashtukia tu amekutumia punch. That's for your lunch.
Hata kama amenitumia ni 50, I will appreciate. So now that is good.
And you see, umesikia chenye umesema?
I will appreciate.
Lack of appreciation is also another big problem in relationships. You people don't appreciate the little we provide.
Mi nimesema toka ni 50, I will appreciate.
Yes. I clap for you. Appreciate.
Yes, I will.
Appreciate your man or appreciate your lady. Huh? Amekununulia kitu ama amefanya tu, ameoffer tu, hata ikiwe tu ni 100 shillings.
Me, I will appreciate.
That's an offer.
Yeah.
Ama anasema tu, "Ah, nimekununulia credit ya so." Appreciate.
Na kuna
Hiyo credit ya so itafanya dress ya 1000 ikuje.
Good.
Na kuna hii situation yenye bibi anapata pesa mingi kuliko bwana.
Ai, that is another big challenge.
And that is a very big challenge.
In marriage.
Main point in marriage.
Juu utapata mwanamke, us ladies tunakuanga na kiburi. True.
Umesikia?
Updated to the latest version.
Na hii kiburi leo mniambie inatokanga wapi? Hii kiburi yenye huwa inakuja ukiwa unapata pesa mingi kushinda bwana yako.
Kwanza
Hii kiburi inatoka
Nikipata na pesa mingi, nimekushinda. Umejua hata in case unifanyie anything, nakwambia naweza jikalisha.
Hey.
Bam. Exactly.
Sasa hapo utapata like mwanaume anaona ako that desperate.
Yeah, hawezi hata ongea, hata hana sauti.
Haezi ongea. Then utapata hapo ndio hiyo madharau inakuja mpaka inafika to an extent watoto pia wanaingiza madharau.
Hadi anakuwa na nicknames.
Yeah.
Hapo ndio sasa mnaletanga "You are not my class."
Na saa hizo tunaishi kwa nyumba moja.
Na tuko na
Na someone is not your class. Kama mtu si class yako, usiende ujenge class ingine, utafute mwingine mkae nayo of your class.
Siwezi jenga juu Sasa hiyo ya kujenga ndio haiko.
Haiko.
So I have to pamper this one that is available.
Yeah, you, my friend, hii kitu na tena ninasema muavoid ati chako ni chako na changu ni chetu.
Chetu.
Ha?
Lakini siku hizi sio.
Chako ni chako na changu ni chetu. Unajua it is bringing a very big problem, very big issue. Na hiyo pia inafanyanga men sometimes pia wana grow wanakuwa stingy. Si ati wako stingy, they also want to keep ile yako, ile yako pia itumike.
Na tuko na watoto.
Vile unaona hata akikuacha you can still manage. Ha? Ndio hata yeye pia anataka akeep ile yake kidogo, ili ukimwacha zile responsibilities unabebanga anaweza carry from the same.
Manage.
Lakini siku hizi at least mambo inaenda ikibadilika.
Good, siku hizi ni 50-50.
Siku hizi ni 50-50. Unaweza pata mwanaume asimamie rent, chakula,
Mi nisimamie ingine, hadi naweza fanya hivyo.
Yes, ni 50-50, but not to all, just a few.
usimamie rent na fees, mi naweza
But inalingana.
Ni 50-50. So it depends with how it depends with how now you agree at the table.
Maybe upate
Then you want to you table, we are upbringing our children. What can you carry here, or which burden can you help me carry?
Yes.
You get that point? Then inakuja kama agreement. Then you live a happy, happy marriage.
But umesikia languages umetumia? Very polite languages. Hadi mimi ukiniambia, I will agree.
Lakini
You men, you don't use polite languages. It's like sasa unatu convince because unaona kamera.
Ah, ah.
But you people, you don't use polite languages.
No.
But hapo umeongea vizuri sana.
Arrogance in us, arrogance in us is brought by lack of respect of you people.
Siwezi kata.
When we see lack of respect from you people, then we become arrogant.
But if you shout out at me, how will I respect you? That means you don't respect me. Ukinishout, "Hey, Nyari Chief!"
Ah, ah.
Mbona nikurespect?
Not, no, no, not okay.
Mbona?
What made me to shout? What made me to shout at you? If you were disrespected me.
Saa zingine unaniambianga kitu na unanikatazanga kitu na sisikii.
Aya, that is a lack of respect.
But hufai kuchoka na mimi kunifunza. Hufai kuchoka. You are my man. You are
Aya, time, time. Aya, mi tukimalizia, I think we have given out some of the resolutions, eh, how these things should be handled. Peer pressure, live within, cut your coat according to your size.
Good, yeah.
Yes. Na mimi usiniweke na pressure, umeona mtu amepeleka mtu wake out na jet, so you expect me to do the same.
Lazima
If I can carry you in a public van, then appreciate that.
Kaende, kaende.
Tuende, tusonge nalo. Sawa?
Yes.
Tukimalizia niko na swali. In a relationship, huwa mnasema sijui dem ameshika ball, sasa mimba ni ball, eh? Aya, chali ni player. Eh? Aya, huyo chali ni player. Hapana. Eh? You get my point? Chali ni player.
Dem ameshika ball.
Dem ameshika ball. Sasa hii mimba ni ball. Na mlipata wapi? Kwa kitanda.
Kwa uwanja.
So, uwanja, kitanda ni kiwanja.
Yes.
Aya, dem ni nani?
Dem ni
Dem ni goalkeeper.
Chali ndio player.
Goalkeeper. Vile amerusha nikaishika tu. So who do you blame? I blame the player ndiye amekick hiyo ball pole pole. So dem is a goalkeeper. I'm the goalkeeper. I've keep that ball.
Guys,
Hello guys, acha tusikie parting shot ya kila mtu. Tuanze na Janet. Your last word. Unaambia.
Okay, mi kenye ningependa kuambia wanaume, hata kama bibi anapata pesa mingi kukushinda, usiwahi ruhusu mwanamke alipe rent.
Usiwahi ruhusu mwanamke alipe rent. Lipa hiyo nyumba juu wanawake tuko na kiburi. Siku moja unaweza pata manguo zako ziko nje ukiambiwa nyumba hii Eh, haulipangi rent.
Nyumba si yako. Kai.
Na ni kitu chungu sana.
Umeingililia kwa pesa.
Jikaze, hata kama unapata 200, lipa rent. Hata kama school fees utakuwa unatoa kidogo, lakini make sure umelipa hiyo nyumba. Hiyo tu ndio maoni yangu na nimefurahia kwa discussion ya leo.
Thank you.
Nasikia umeingililiwa. Umemwingililia.
No. Janet is very right. And I do advise men in this house, ensure vitu viwili umeangalia vizuri. Bedroom ni yako kama mwanaume. Rent, hiyo nyumba unataka mwanamke akuwekee, yeah, hiyo nyumba ni yako. Lipa. And you should not also agree uende ulale na mwanamke kwa nyumba yake yenye hujui nani huwa analipa. Very risky, man. Very risky. Don't. You will be slaughtered.
Mi kuja tu kuja.
You will be slaughtered. Oh, nikimalizia, okay. Oh, guys, let us live within our standards. Let us not copy the living standard of others. Mungu anabariki watu tofauti tofauti. So ukipatana na partner mwenye amekubali maybe the way you are, amekukubalia mapenzi, then move on. Lakini usieke mwana wa mtu na pressure mpaka sasa akitembea anajiongelesha kwa barabara, atagongwa na gari bure kwa sababu yako. Then lastly, you are not limited to one partner when you are still in relationship until you are officially married.
Lakini vile sina notebook yao. You are not limited to one man unless you are married.
Officially.
Yes, officially.
Nyari Chief, fake it until you make it.
Officially.
Have a nice time.
Aya, thank you.